Maana akasema hapa duniani watu ambao wamefanikiwa na kufika mbali, familia ambayo imefanikiwa na kufika mbali, jamii ambayo imefanikiwa na kufika mbali ni ile ambayo ina tabia ya kulazimisha mambo nini yatokee. Kwa nini nakwambia jambo hili, mtu wa Mungu? Hapa duniani watu ambao wamefanikiwa na kufika mbali, moja ya tabia yao kubwa walionayo ni tabia ya kulazimisha mambo yatokee. Watu ambao wamefanikiwa na kufika mbali, moja ya tabia yao kubwa, sawa, ni ile tabia ya kulazimisha mambo yatokee. Sio tabia ya kusubiri mambo yatokee. Watu wengi ambao wanasubiri mambo yatokee ndio watu ambao kama ni kwenye level ya familia ni mzigo. Kama ni kwenye level ya familia ni nani? Ni mzigo. Hao watu wapo, mtu wa Mungu. Na ni ujinga kuwa na tabia ya kusubiria mambo yatokee. Kwa mfano, unaweza ukawa ukipendi chama tawala, Chama cha Mapinduzi, si ndio? CCM. Na ukawa mpinzani sana wa iko chama. Lakini mtu wa Mungu, moja ya kitu ambacho ukifuatilia hiki chama utagundua moja ya msingi wao imara ni kulazimisha mambo yafanyaje? Yatokee. Kwa mfano, tunaona kuna mchakato umepita wa watiania, si ndio? Na wako watu ambao walitiania wakapigiwa kura na wajumbe kwa wingi, lakini kamati kuu ikaja ikawalima, ikaweka majina mengine kabisa. Yako maeneo mshindi wa 4 ndo kapewa nini? Nafasi ya kugombea ubunge. Haleluya. Lakini baada ya hapo, sema baada ya hapo, okay, sasa mchakato wa ndani umeshaisha. Watiania nini, mchakato umeisha. Kamati kuu ishaamua. Amen. Kwa nini hauoni kuna mpasuko? Kwa sababu sasa wale waliokuwa kwenye nafasi za juu sasa wanatoa maelekezo kwa wale ambao walitia nia, weza wamelimwa ama wameshindwa. Sasa una jukumu moja la kusimama jukwani kumpigia kampeni aliyeteuliwa. Unafikiri kwa namna hiyo, amen, hata kama ndani yao wana mpasuko au kutokuelewana, mambo yatatokea? Kuna mtu anaelewa anazungumza? Wana ile roho ya kulazimisha mambo ya nini yatokee. Utagundua baadhi ya watu ambao baada ya kukatwa walipiga kelele kidogo, sasa hivi wanawasapoti walioteuliwa. Ndio tofauti na ukuta na vyama vya upinzani, si ndio? Baada wao wawe na ule msimamo wa kulazimisha vitu vitokee, wanaanza kulaluana ndani. Kwa nini? You see the difference, eh? Ndio maana akasema hapa duniani watu ambao wamefanikiwa na kufika mbali, familia ambayo imefanikiwa na kufika mbali, jamii ambayo imefanikiwa na kufika mbali ni ile ambayo ina tabia ya kulazimisha mambo nini yatokee.